Mandonga.
Bwana Karim, karibu kabisa kadi yako ya gari.
Aha. Angalieni huku.
Hii gari ni mali yako, sio ya mtu mwingine. Ukapambane kuitangaza kampuni ya Movil International Limited na ufanye kazi kama Kantangaze inavyofanya nini kazi nini Mo Strong Movil ilivyokutia nguvu ukapambana kwenda kuwatandika huko, na uendelee hivyo hivyo kuwatandika.
Amina bosi. Kazi ya bosi. Yaani na ndo ngumi mpya na mimi nitaitoa. Yaani hiyo inaitwa Mo Strong Kantangaze Mo vile. Yaani akipigwa mtu ngumi anapoteza maisha yake.
Mpe funguo. Bosi, mpe funguo, ishike hii.
Huu ndio ufunguo wa gari yako. Sitaruhusiwa kushika tena kuanzia dakika hii. Ninakukabidhi Bwana Karim Mandonga, gari ni mali yako.
Nashukuru sana bosi.
Kabidhi ni mali yako kuanzia dakika hii.
Nashukuru sana.
Sihusiki tena hapo. Mkurugenzi ameniambia nije nikukabidhi kwa niaba ya mkurugenzi wa Mo Green International Limited.
Mandonga, onyesha huko.
Diamond Invest showroom ya kuuza magari makali kama ya Mandonga.
More strong.
Mkurugenzi, kunja ngumi.
More strong. More strong, Movil ndio mafanikio yake haya.
Haya, Mandonga ingia kwenye gari.
Usafiri wa kutembelea? E bwana, hakuna. Tunampa hata nyumba nzuri mjini hapa Dar es Salaam. Aishi hapa.
Watu wanajiuliza leseni zipo kweli Mandonga, sio kwa magari haya.
Ah, yani sio kuuliza leseni. Wanasema kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa Tanzania. Ya, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zote zinazotokea. Sasa basi, ndio maana nikawaambia kwa kuenjoy sasa sitafuti jina la ngumi tena kaka. Jina la ngumi limeshakamilishwa na limebatizwa leo. Ngumi inayokuja sasa inaitwa Mo Strong Kantangaze. Yaani ukipigwa ngumi ya Movil lazima upoteze maisha yako. Kama hiyo inazuia wadudu wasiue mimea, na mimea tunaivuna kwa wakati na unapeleka sokoni bila matatizo yote. Sasa basi wakawa wakijua hii ngumi mpya haina kona, hii inaitwa Mo Strong Kantangaze.
Neno moja kwa watu ambao pengine mafanikio yako wanayaona wanaumia kwamba Mandonga amepata mafanikio ukubwani. Neno la mwisho la kuambia kuanzia leo.
E bwana, neno kubwa sana nachoambia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, ila wasiwe na roho mbaya wakapitiliza. Yoyote ukinifuatilia na kuniongelea mabaya, tunachukua nyota yako tutatumia.
Tunachukua nyota yako.
Tunachukua nyota yako tunatumia. Kwa sababu kwa nini utuongelee mabaya wakati Mungu amekwambia wakati wako ukifika atakupa? Muombe Mungu siku na mchana ili akuepushe na mikosi, mabalaa, maisha yako yaende na wakati mzuri. Ndio kama mimi leo Mwenyezi Mungu ameniona leo nimekuwa kwa Mo Green Limited, ambao ni mtu ambao anamsaidia Mandonga kumpa ubalozi wa kutangaza bidhaa zake, ambayo kama vile madawa ya kuua wadudu wasiue mazao, ambao tukitaja Mo Strong, Mo Green, wanasema Movil, tukitaja Kantangaze ni dawa za asilia original. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi. Sasa wakawa wakijua neno hili unaliona hapa Mo Strong, e bwana, ndio alimiliki Mandonga na ndio ngumi yake mpya kwa Tanzania. Kwa hiyo ninachosema tuombeane dua, tusongeane mabaya sana kwenye maisha. Mungu atupe wakati mwepesi ili tuishi wote kwa kusaidiana.
Bwana, kila la heri, lakini nataka utoe neno moja kwa mpinzani wako mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, Kaoneka. Neno moja na neno la mwisho kuanzia leo.
Kaoneka ni nani huyo? Mimi nimesikia ile jina Kaoneka, lakini sijawahi kumsikia huyo mtu anaitwa Kaoneka huyo. Yaani simjui.
Okay.
Ya.
Sawa sawa, shukrani.
Nashukuru sana kwa hilo.
Anapiga picha, mwambie huyo.
Take design.
Mo Green ubalozini. Ya. Karim Mandonga Strong na Mo Green Strong.
Kama Mandonga, hizi gari utazipaki wapi?
Hapo sio kusikupaki yani mwanangu. Bado gorofa tutakabidhishwa yani.
Eh?
Bado gorofa likabidhishwa yani. Bado gorofa yani. Kitu kama mfano.
So akipewa ndo azungumze.